Luka mlango wa kwanza mstari wa 46, 47 na 48 ni habari za mama yetu Bikira Maria. Na mama akasema katika hiyo mistari mitatu, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake, kwa maana tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Morning philosophy, falsafa ya asubuhi. Umepata nafasi mara ngapi ya kuungana na falsafa ya Mama Bikira Maria kujitamkia heri katika maisha yako? Wale wana wa Israeli wakasema, heri tungekufa Misri kuliko kufa hapa. Tumewaona wale Wanefili, ni heri wao, wana nguvu, wana jeshi, wana silaha, na sisi tumejiona kama mapanzi. Wakati mwingine unaweza ukafikiri ni maneno madogo sana unayozungumza hata ukiwa chumbani mwenyewe, hata ukiwa barabarani, hata wakati mwingine ukiwa unaendesha gari. Mtu akakuovertake akasema ni hao wenye magari, lakini mimi na chombo cha moto kama birika ya kupashia kahawa. Sometimes unaongea very negative kwenye maisha ya kwako. Na wengine mmekuwa mnatoa heri zote mnawapa watu, na wewe unabakia bila heri. Heri wewe ni mweupe, heri wewe ni mrefu, heri wewe una ndugu yako anakaa Ulaya, heri wewe umejenga, heri wewe unajulikana, heri wewe una hivi na hivi, heri wewe una mtaji, heri wewe mwenzangu umesoma, una degree kadhaa, heri wewe, heri wewe, heri wewe, heri wewe, heri wewe. Lakini wewe mwenyewe unatamkia watu heri, alafu wewe mwenyewe unasema ni wale tu, heri hao waliosoma, mie fungu la kukosa. Ni maneno ya kawaida sana kwenye mtaa. Lakini nataka nikwambie ndivyo walivyojitamkia wana wa Israeli ya kwamba wale Wanefili wana nguvu kuliko wao. Lakini falsafa ya asubuhi ya leo, Mama Maria anasema na sisi. Mama Maria alisema kila mtu na vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, uhakikishe unapata nafasi ya kujitolea unabii katika maisha ya kwako, na kwa hakika ujiite mbarikiwa. My God, my Lord. Oh my God, oh my Lord, my God. Yaani kama kuna watu wanaokuangia usiku kucha, kama kuna ofisi inayokutakia mabaya, na hata asubuhi ya leo unaelekea huko huko, watu wamepanga mabaya, watu wanakaa vikao vya mabaya juu yako, alafu na nafsi yako nayo inakaa tena kikao cha mabaya juu yako. Hapana, waache wale wengine wanapokaa vikao, lakini wewe jiite heri na mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye maisha yako sijui umepangaje muda wako. Una muda wa kukutana na watoto wako kwa malezi. Una muda wa kukutana na wateja wako kwa sababu ya huduma, biashara na vitu mbalimbali unavyovifanya. Una muda wa kusoma, una muda wa kutengeneza, una muda wa kukutana na maisha ya watu wengine pia kama kusocialize na mambo yanayofanana na hayo. Lakini nataka nikuulize swali, una muda wa kukutana na wewe? Do you have that time? Una muda wa kukutana na wewe? Muda wa kukutana na wewe binafsi. Una muda mwingi wa kuangalia television, wa kufollow filamu, wa kuangalia hiki na kile na kile. Na una muda pia wa kufanya kazi ya mwajiri kama hivyo ambavyo asubuhi ya leo na sitaki nikuchelewesha, unaenda haraka kuripoti na kusaini. Lakini una muda wa kukutana na wewe. Mariamu alikuwa na muda wa kukutana na yeye kulingana na mambo mengi aliyokutana nayo na jinsi ambavyo anathubutu kusema kwamba ana mimba ambayo haina baba anayejulikana na Yusufu mchumba wake ambaye alikuwa amemposa tayari. Alikuwa na muda, private time ya kukutana na yeye. Akafanya tathmini binafsi ambayo nobody, hakuna mtu mwingine anayeweza kujua wala kushughulika na hiyo muda na maisha kwako private. Kwa hiyo muda wa kukutana na wewe, unapata nafasi ya kujua the weakness you have and the strength you have. Unapata nafasi ya kujua uwezo ulionao, lakini pia na udhaifu ulionao. Unapata nafasi ya kukutana na wewe na kujua kwa hakika hapa ninaweza kwenda, hapa ninaweza kuvuka, Na yule mtumishi wa Bwana Joshua na Caleb wakasema tunaweza kushinda bila shaka, tuwapandie tukawapige, tunaweza kushinda. Mtu anayeweza kusema positive kwenye maisha yake ni yule mtu ambaye amewahi kukutana na yeye. Yule mwana mpotevu alipokuwa jangwani, alipokuwa anakula na nguruwe, alikuwa ameshakutana na makahaba, akakutana na wafanyabiashara, akakutana na mkulima, akamweka kwenye shamba la kulishia nguruwe, akakutana pia na nguruwe wakati analisha. Lakini once alipokutana na yeye akasema, ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu wanakula na kunywa? Do you have that time? Wakati mwingine watu hawajui ya kwamba lazima upate nafasi ya faragha ya kwako binafsi. Unakutana na mambo mengi na challenge nyingi, lakini umewahi kukutana na wewe? Ni maombi yangu this week upate nafasi ya kukutana na wewe na uangalie namna ambavyo una neema. Kuna vitu vingine unalalamika, lakini kutana na wewe. Ukiona hauwezi kukutana na wewe njiani, nenda Ocean Road, nenda hospitalini, nenda pale pale mapokezi ya hospitali, uone watu wanaoletwa pale wakiwa wagonjwa, alafu ufikirie hivi, Mungu ambaye amenipa hii nafasi, mimi nina nini? Nenda angalia vita vilivyoko katika nchi mbalimbali, angalia changamoto ambazo watu wengine wanazo, lakini angalia jinsi ambavyo Mungu amekupendelea, lakini haujaacha kukoma kulalamika. Ni kwa sababu haujawahi kukutana na wewe, haujawahi kukutana na wewe. Umekutana na vitu vingi, lakini hujakutana na wewe. Ukikutana na wewe kama Mariamu alivyojikuta, Mariamu akasema vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Na mimi nakuombea ukutane na wewe, alafu ujitangazie ya kwamba vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Na mimi nataka nikuambie wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi wanaosema amina? Alafu mpigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi na falsafa ya asubuhi, morning philosophy. Ninawakaribisha praise team hapa mbele tunapojiandaa kwa ajili.